Mwingine yuko wapi?
Atakuwa yupo kwenye mawindo.
Mm.
Mimi mwanangu, nilikuwa nakuaga. Kesho nitasafiri, nitaenda katika biashara zangu. Nikirudi nataka nikufungulie duka, nikufungulie na akaunti ya benki. Sawa mwanangu?
Sawa. Mama,
Ambie mwanangu.
yaani kipindi hiki tumekuwa tunaishi maisha ya tofauti kabisa na zamani.
Nafahamu mwanangu, ndio maana nafanya kazi kwa bidii sana, ili mradi tu mwanangu uishi maisha mazuri. Sitaki mtu akunyoshea kidole. Sawa mama?
Nakupenda sana mama.
Nakupenda pia mwanangu.
Mume wangu. Mume, mbona umelala chini? Yaani nafasi yote hii ya kitanda bado umelala chini? Ina maana mume wangu umerudia kufanya tena kile kitendo?
Samahani mke wangu. Ulikuwa umelala na umechoka, kwa hiyo ikabidi nifanye tu bila kutaarifu. Naomba unisamehe sana.
Unanikosea sana mume wangu, unanikosea, unanikosea sana mume wangu, mimi naumia. Kwa nini usiniamshe? Kwa nini usiniambie? Kwa nini ufanye bila kuniambia? Kwa nini? Unaniumiza, naumia mimi mume wangu, naumia sana mimi, naumia.
Sawa. Si unapenda mimi niwe naumia? Sawa mume wangu. Sawa. Endelea kuniumiza.
Huyu ni halali yetu, lazima tummalize. Ngoja nimshindilie mishindo. Kula mshindo huo, mshindo shindili. Ona alivyokauka kau. Nasikia harufu ya mishkaki. Amekauka kama nyama za mishkaki. Bado wengine nitamaliza mmoja baada ya mmoja. Hawawezi kutuchezea katika msitu wetu.
Vipi mwanangu? Mbona asubuhi asubuhi? Kwema uko tokako?
Mamdogo jamani, kwani si nimekuja tu kusalimia?
Maana sijakuzoea hivyo hata simu mwanangu.
Sasa mamdogo naye si unikaribishe hata ndani.
Aya, karibu.
Huyu ameshafariki tayari, na sijui ni nani anayetupunguza. Huyu ni nani anayetufuatilia? Tunapungua kila saa, kila siku.
Ziwi likujualo alikuli likakwisha. Nitawamaliza hawa mmoja baada ya mmoja mpaka watapotea katika msitu huu. Haiwezekani kuingia katika msitu huu na kuanza kujifanya wao wanataka kuutawala msitu na kukemea maovu tunayoyafanya. Lazima waishe. Ngoma ya kitoto haikeshi. Kama wao wanajua ya mbele, sisi tunayajua ya nyuma, na kama wao wanayajua ya nyuma, sisi tunayajua ya mbele.
Mbona mpaka usiku kwa mumeo hujarudi vipi?
Mamdogo, unajua kikweli mimi mume wangu ananikosea sana. Ni mara kibao tu huwa anafanya tendo la ndoa bila kunishirikisha wala hata kuniamsha. Na nikiamka asubuhi, mamdogo, mwili wangu wote unakuwa umechoka. Yaani nasikia maumivu ambayo hata sijui nikuelezeje. Na nimeshamwambia juu ya hicho kitu kwamba aache, mimi sikipendi kwa sababu kinaniumiza, kinanitesa, lakini hajawahi kunielewa kabisa. Halo.
Uko wapi? Hebu njoo nifungulie geti hapa.
Mi sipo, nimetoka, nimekuja kwa mama.
Umeenda kwa mamako? Umetoka kwanza kwa ruksa ya nani? Nahitaji urudi hapa sasa hivi. Nakupa dakika 10 tu usharudi.
Mimi leo sirudi, nalala huku huku.
Unalala huko kwa idhini ya nani? Na umemwaga nani mpaka ulale huko?
Nimesema sirudi leo.
Mimi sijakuruhusu na wala hujaniaga. Umeondoka kwa idhini ya nani? Halo? Halo?
Ni mumeo huyo?
Ndiyo, ndo yeye ananiambia nirudi. Mimi mama mdogo leo siwezi kurudi nyumbani kwangu. Yaani siwezi kurudi kabisa. Kama anataka yeye aje hapa. Haiwezekani basi mimi nitakaa hapa maisha yangu yote, sirudi mama mdogo.
Maana mpaka mnanichanganya jamani. Kwa ninavyoona ili swala lishakuwa kubwa. Acha nimpigie mumeo aje tukae kikao tujue jinsi gani ya kulitatua hili swala. Tuondoke ndani mwanangu.
Sawa tu ni ndani, lakini ndo fanye hivyo, mtafute.
Wake up, wake up. Naweka gia na kutoa. Mkeo yuko wapi?
Mke wangu ameenda kwa kusalimia.
Unajua sisi lazima tuwe tunakuja hapa kila siku na tuna kazi yetu. Kwa nini unamtoa mkeo? Unataka tukufanyie wewe kazi yake?
Wamemuita tu mara moja.
Kesho tukija tumkute mkeo hapa, maana umeingia makubaliano na mkuu wetu.
Nakumbuka mtamkuta kesho, mtamkuta.
Fanya hivyo, tutakupiga kistorobo wewe mwenyewe.
Sawa.
Sijui umetuelewa?
Baba, kuna shida gani mpaka mwenzako hataki kurudi nyumbani kwake?
Hakuna shida yoyote.
Hakuna shida yoyote, kwani ni kichawi?
Mamdogo, shida ipo. Mwambie akwambie. Mimi hapa siondoki mpaka huyu aseme ukweli.
Sitoki mimi hapa nyumbani mama mdogo. Shida ipo tena kubwa tu. Mwambie akwambie na kuweke wazi kila kitu.
Baba, nakuuliza tena kwa mara ya pili, kuna shida gani uko nyumbani kwenu mpaka huyu agome kabisa kurudi nyumbani kwenu?
Hakuna tatizo lolote wala hakuna shida yoyote, ila kaamua tu kuondoka nyumbani.
Kwanza mama mdogo, subiri. Mimi toka lini nikatoka nyumbani kwangu nikaja tu hapo kwako kukaa bila sababu yoyote? Toka lini mimi nikafanya hicho kitu? Eh? Mama mdogo, unanijua vizuri sana. Huyu mwambie akwambie shida ipo na tatizo pia lipo. Mwambie aseme. Mimi sitoki hapa.
Sasa nisikilize, kama umegoma kuniambia ukweli, hapa mkeo hatotoka mpaka utakaponiambia ukweli. Wewe unaweza ukaenda tu.